Karibu sana.
Shikamoo.
Mambo vipi?
Heshima yako mheshimiwa.
Nadhani leo umekutana na mimi.
Nashukuru sana.
Kwanza nashukuru kwa kuniweka kwenye bajaji yako hapa nyuma. Yaani ilikuwaje yani mpaka ukaamua kuniweka kwenye bajaji? Eh?
Sasa mimi kwa kweli una inspire sana kwa kweli kwa shughuli zako unazofanya.
Eh. Ndio.
Nafurahi kwa unachokifanya.
Ndio.
Nafurahi kwa ajira unazozitoa kwa vijana.
Ndio.
Kwa hiyo ndio kilichonipendekeza mpaka nikaweka picha yako.
Okay. Sisi tunashukuru kwa sababu unajua tulivyoweka watu wengine tulijua tu anaweka alafu ndani ya muda mfupi anatoa, lakini tumeona wewe kweli una mapenzi ya dhati na mimi na especially na kampuni na shughuli ninazozifanya, manake na product zetu. Kwa hiyo leo tumeona tukupe zawadi ya hiki ambacho umekifanya kwangu.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Ngoja nikupeleke kwenye zawadi yako. Mimi naitwa David Mulokozi, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Mati Super Brands Limited. Kwa kweli sisi tunajali sana watu wenye ubunifu na vijana ambao ni wachakarikaji kwa ajili ya kutafuta riziki. Mara kwanza nikasema okay, possibly inawezekana mtu ameamua tu kuweka, labda huwezi kujua nia ni nini. Basi baadaye nituma pia watu wangu wakamfuata kwenda kumuuliza nia yake ilikuwa nini, akasema yeye alikuwa na mapenzi tu ya dhati na mimi na amefurahia vile ambavyo nafanya kazi, nimewa inspire vijana wengi. Basi kwa hiyo ameamua kunipa zawadi ya kuweka picha yangu kwenye bajaji. Kwa hiyo na mimi kwangu nikaona nina deni, lakini nikasema hebu nisiwe na haraka nimuone kwanza. Je, hii picha ataitoa ndani ya muda gani? Sasa hii picha tangu imewekwa ni muda mrefu, tangu mimi nimepata taarifa zake ni muda mrefu, kwa sababu watu wangu walikuwa wameshapata namba yake ya simu, tukaamua tumtafute, tumuongezee kwenye mtaji wake, kumpa bajaji nyingine ili aweze kufanya kazi sasa vizuri za kiuchumi, na tunategemea bajaji hii itakuwa msaada kwake na kwa familia yake. Lakini sasa kwa maneno haya machache nitoe changamoto kwa watu wengine wenye bajaji. Sisi tunafanya biashara na tunatamani kila chombo chochote kiwe sehemu ya matangazo ya biashara yetu. Kwa hiyo kwa mwingine ambaye atavutiwa kuweka, tunatoa challenge. Ziko zawadi nyingi zinakuja. Sio kuweka tu picha yangu, wekeni picha ya product za Mati Super Brands Limited kwenye vyombo vyenu vya usafiri, alafu sisi tutawaona na tutawariwadi. Siwezi kusema moja kwa moja kama tutawapa zawadi kama tuliyompa ndugu yetu hapa. Inawezekana ikawa zaidi ya nyingine au ikawa kubwa zaidi ya hii. Kwa hiyo ni challenge sasa kwa wale wenye upendo wa dhati, tunaomba tuone bajaji zote zimebadilika, zimekwenda kwenye product za Mati Super Brands Limited. Tupende vya nyumbani, tujali vya kwetu. Asanteni sana.
Yaani mpaka sasa hivi hapa kwanza nahisi kama niko kwenye ndoto, sijategemea kabisa kitu kama kinaweza kija kutokea kwenye maisha yangu. Yaani sijategemea kabisa. Na mimi niliweka tu kwa mapenzi yangu mwenyewe. Kwa sababu ni brother ambaye ana inspire vijana wengi na mimi namkubali sana. Kwa hiyo yani mpaka sasa hivi yenyewe bado siamini, ndio maana mpaka nashindwa kuongea. Ni kama ninavyokuambia kwamba brother mara nyingi huaga anafanyaga pia interview, namfuatiliaga sana kwenye vitu vingi. Toka alikoanza maisha yake mpaka kuanzia kwenye usafi mpaka hapa alipofika. Ni vitu vingi sana namfuatilia. Sema tu ndio hivyo, business hazifanani, umeona. Sisi tuko upande huu, brother yuko upande huu, lakini ani inspire sana kwa vijana wenzetu ambao wengi wapo mtaani, wapo kwenye ajira hii kwa ajili yake. Kwa hiyo mimi ninachoomba Mwenyezi Mungu azidi kumbariki na azidi kuona vijana wengi zaidi ambao wapo mtaani. Itanisogeza kwenye hatua nyingine kwa sababu ukiwaga na chombo kimoja bana, alafu ukiwa na majukumu mengi huaga mambo kidogo yana slow, si ndio? Kwa hiyo sasa hivi kama nikiwa na hiki kingine cha pili, naamini kitanisogeza kwenye majukumu yangu ya kimaisha. Na namshukuru sana.